Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tumekaa karibia wiki mbili hatujafanya kipindi chako pendwa kabisa cha Recap na Mando kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu light ingekuwa ndani ya uwezo wetu basi kipindi kingekuwa kinaendelea. Kwa hiyo sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu zimetufanya tuweze kukaa kwa takriban wiki mbili, right? Na hatujafanya kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Now we are come back again. Kwanza na story yetu ya Recap na Mando leo, nataka nianze na mwanadada Zuchu kutoka WCB Zuhura Othman. Leo ameachia video yake mpya yanapambana, na of course video inajieleza iko vizuri. Amejaribu kueleza maisha yale ambayo wadada wengi wanapitia wanaotoka mikoani kuja kutafuta maisha Dar es Salaam, hasa ambao wametoka kwenye maisha magumu. Of course nizungumzie hiki. Story nyingi za inspiration song, story ambazo zinazungumzia maisha anayopitia mtu, huwaga ni nyimbo ambazo zinagusa watu wengi kwa sababu watu wengi wamepitia kwenye maisha yale. Ni tofauti na story za mapenzi. Kwenye habari mfano, unaambiwa story zote za hard news ni story ambazo zinagusa maisha direct ya mtu mmoja mmoja. Tofauti na story za kijamii ambazo hizo wanasema ni personal interest. Lakini hata nyimbo pia, nyimbo yoyote ambayo inahusu mambo ya inspiration, nyimbo ambayo inahusu mambo ya lifestyle, watu wanavyoishi, maisha magumu wanayopitia mpaka kutoboa kwenye maisha, ni nyimbo ambazo zina story ambazo zinagusa maisha ya watu wengi. Na ndio maana mara nyingi sana nyimbo ambazo zinafanyika za inspiration song, za kuzungumzia maisha, huaga nyingi zinafanya vizuri na zinawagusa watu wengi. Katika story nyingine kwenye Recap na Mando jana, of course, msanii na CEO wa label WCB Diamond Platinumz anaweza kushare kwenye Insta story yake clip ya wimbo wa Alikiba Asali, na amesema ni ngoma yake ambaye anaipenda sana. Na Asali of course ilitoka mwaka jana, ilikuwa Asali, ilikuwa ngoma mbili alizitoa Alikiba, Asali na ngoma moja hivi. Kwa hiyo ni mwaka jana zimetoka. Alitoa single mbili ambazo zilikuwa zimetoka kwa wakati mmoja kama playlist fulani hivi. Kwa hiyo amesema ni ngoma yake favorite. Na hiki sio kitu cha kushangaza sana kwa sababu pia tuna muda nyuma pia wakati Alikiba anaandaa albamu yake ya The Only One King alienda Lagos, Nigeria. Alipoenda Lagos, Nigeria, akiwa yuko live kupitia Instagram akawa na play ngoma za wasanii wa WCB. Aliplay ngoma za Diamond, akaplay ngoma za Rayvanny, akaplay ngoma za Zuchu. Naelewa bana. Na moja ngoma ambaye alisema kwake ni pendwa kwa Diamond, alitaja nyingi, lakini moja ambaye alisisitiza African Beauty, African Beauty, ile African Beauty ile ya Diamond Platinumz. Kwa Alikiba alipitisha akasema, hii ngoma naipenda, ngoma kali sana, you understand? Kwa ni just ni washikaji ambao wana kila mmoja na appreciate mwenzake kupitia kazi ambayo anaifanya. Ni sio kitu kigeni. Ila Diamond alisha kufanya sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Yes, alisha kuappreciate pia Utu, akasema moja ya ngoma imetoka kali kupitia album ya Alikiba ni Utu. Lakini pia ngoma nyingine ambaye anaipenda kwenye maisha yake ni favorite ni Hadithi. Alafu nyingine ni Asali kutoka kwa Alikiba. You understand? Kwa hiyo ni just a love. Ndio kitu ambacho kinatakiwa. Hata kama mna competition kwenye mziki, lakini mwisho wa siku kila mtu akikaa studio ana namna huwaga anamsikiliza mwenzake. Ndio inavyokuwa. Yaani hata wewe ukiwa unafanya kazi kwenye biashara, mnafanya biashara moja, let's say mimi ni mtangazaji, lakini kuna mtu ambao mimi namadmire sana, namkubali, nataka kuwa kama yeye maybe, hata kama ni mpinzani wangu kwenye biashara, kuna namna lazima nimfuatilie, nijue anafanyaje kazi, alafu na mimi nijue naendaje. Kwa hiyo kwenye mziki pia kuna namna pia Diamond huwaga anamsikiza Alikiba, na kuna namna pia Alikiba huenda anamsikiza Diamond. Katika issue ambayo mimi nataka kui-raise leo ni kuhusu kitu ambacho alikizungumza Harmonize, halafu baadaye akaja kukizungumza Wakazi. Harmonize alishutumu mziki pamoja na WCB lebo au Wasafi kwamba ni watu ambao wanashirikiana kwenye kumuibia pesa kupitia mziki wake. Harmonize aliandika kwamba I need 5 serious lawyers. Wasafi and Ziki, they have patented to play with my life and I Did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili uisaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka 3 unachukua wewe, uogopi hata laana tu ya Mungu? Big bro Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata and COSOTA, I have never collected my publishing royalty for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25K USD. Lo, watu. Hiyo ilikuwa ni speech ya Harmonize. Sasa baada ya Harmonize, Wakazi alikuja pale akaandika, Harmonize saga ina taswira mbili. Nimekuwa naona post za Harmonize kwenye IG story na Masisei zimenipa range ya reaction, nitajitahidi kueleza both extremes. Akasema what happened? Apparently hapati chochote kwenye digital platform na anawalaumu distributors wake Ziki Media na anadai wanashirikiana na WCB Wasafi kumhujumu. Pia anaeleza kuwa sio tu regular Ian bali ni publishing rights zake. Anaomba watu wamsaidie, watu lawyer and lawyers, wataalamu na hadi naibu waziri Mwana FA. Why inasikitisha? Anasema matters za kwenye tasnia zinashindwa kuwa solved professionally. Harmonize kuomba lawyers wamsaidie inamaanisha yeye wala Konde Gang haina wanasheria wa kufuatilia. Pia ni kama alisaini mkataba bila kujua anasaini nini. Expectation zilipofikiwa comes disappointment. Anasema why inafurahisha. Harmonize hakufanya due diligence kabla ya kuchagua distributor. Tetesi za ndani kabisa ni kwamba Diamond anaubia pale Ziki, so karudi kwa watesi wake indirect. Nimeona anasema hajawahi kulipwa publishing kabisa na anahisi anaibiwa. Nimefurahi kwa sababu at least msanii mkubwa anaanza kuhoji. Tumeanza kulipwa mirabaha, ila kuna vitu vingi vya kurekebisha na vingine vya ku clarify. Pengine hili litazua mjadala mpana zaidi. Pengine utakuwa ni muda mwafaka kuelimisha wadau tofauti kati ya record deals na publishing digital. Je, ni sahihi kwa Harmonize kuwalalamikia Ziki Media kuhusu publishing? Ikumbukwe Ziki are just distributors. Hitimisho, tumepambania haki miliki, mirabaha, maboresho ya mfumo wa tasnia, urasimishwaji wa sanaa, bima ya afya na kukopeshwa. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuunda umoja usio rasmi, WhatsApp groups, na ulio rasmi, kujiunga kwenye vyama. Sasa wasanii wamekuwa nyuma sana kushiriki, ila yanaanza kuwafika hapa, ndio wanaanza kuhoji maswali na kulilia msaada, ambapo pengine wangekuwa wanajua na kupambana na kuupa kama wangekuwa wamejiunga TUMA na wanashiriki kwenye majadiliano yetu. Hata naibu waziri anayemuomba msaada huwa tunashiriki naye kwenye mijadala. So msichukulie poa, TUMA ni Mtakuja Primary School, akaandika the leader. Watu wamecomment vitu vingi sana pale. Mimi siendi kwa engo hiyo sana, mimi nataka kuongelea engo nyingine kabisa tofauti. Hili nahisi ni tatizo la kitaifa. Kwa nini nasema ni tatizo la kitaifa? Kwa sababu wasanii wengi tatizo lipo kwenye elimu. Elimu kwa maana gani? Sizungumzii elimu wasanii waende vioni wakasome wakamalize miaka 3 waanze certificate, diploma, degree, sijui aende PhD, master, sijui na nini. No, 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 no. Udaktari, nope. Inawezekana pia kuna wasanii wengi wana degree kibao tu, wana PhD, wana nini, wana elimu. Lakini trust me, asilimia kubwa ya wasanii wanaofanya vizuri hawana elimu. Asilimia kubwa, sijataja wote, kwa hiyo usinikote vibaya, sijasema wasanii wote. Lazima tuambizane ukweli, si vijana wenzetu bwana, tunakutana nao mtaani kila siku, tunafanya mishe. Tatizo ni elimu. Wakazi waga anazungumza vitu vingi sana, lakini watu wanamchukuliaga poa sana Wakazi. Lakini yule jamaa ni master sana.
Anajua vitu vingi sana, hata kama asipovijua kiundani sana, lakini ana detail fulani anazijua. Kuna namna fulani tukubali tu kama msanii, kuna mwenzio kakupita level fulani ya uelewa. Hicho naye pia ni credit, unajua ni heshima pia kwamba ukubali fulani amenipita. Unaweza ukamtafuta tu kakaa mwenyewe mkatafutana, akakuelimisha baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na elimu na vitu vingi vya ufahamu. Kitu ambacho nazungumza elimu, nazungumza elimu kwenye upande wa biashara unayoifanya. Wasanii ni wanamuziki, right? Kama ni wanamuziki, biashara zao wanauza wapi? Biashara zao wanauzia jamii. Wanauzia jamii, wanatuuzia sisi kupitia njia gani? Kupitia digital platforms za kuuza muziki, ndo kama hizo Spotify, Audiomack, Boomplay, sijui ni nini, zote zile za kuuza nyimbo. Kama zile ndo njia pekee za kuuza nyimbo, je, unauelewa gani kuhusiana na hiyo njia ya kuuza nyimbo? Unajua streaming moja na kuingizia shilingi ngapi? Yaani mtu akistream unajua unaingiza kiasi gani? Unajua hicho? Hapo ndo kwenye shida. Yaani leo nikwambie kitu kimoja, mtafute msanii yoyote, muulize hivi nikistream nyimbo yako unaingiza shilingi ngapi? Mtu mmoja. Wewe muulize tu swali dogo hivi. Ni mtu akistream mmoja, akisikiza nyimbo yako kupitia Spotify, wewe unaingiza kiasi gani mtu mmoja? Akikujibu hilo swali, katika 100%, 2% wanajua. Niamini mimi. 2. Sasa kama shida uelewa ni mdogo wa hivi vitu, kwa nini usiibiwe? Taibiwa sana. Watawaibieni sana. Niamini mimi, hata hao distributors ambao mnawataja wanauza nyimbo zenu, wanajua hapa kuna hela. Wanajua hapa kuna hela. Hela ipo kwa sababu gani? Wengi hii elimu, wengi uelewa hawana. Unakuja kuwa na uelewa wa hicho kitu miaka 3, 4, 5, ushapigwa sana. Ushapigwa sana. Imagine msanii kama Harmonize, level Harmonize anakuambia hajawahi kuingiza hata senti, hata sumuni. Kwa hiyo shida kubwa iliyopo kwa wasanii wetu wengi, elimu ya kile wanachokifanya, elimu ya biashara wanayoifanya hawana. Hiyo ndio shida. Haimaanishi kwenda chuo kwenda kusoma miaka 3, miaka 5. No. Tafuta wataalamu wa hivyo vitu wakupe elimu. Wasanii wengi wameibiwa sana, sio vizuri kuwataja majina humu. Wengi wameibiwa sana huko YouTube. Wapi? Hawaelewi. Njoo leta nikuwekee nyimbo. Leta mimi nakupostia nyimbo. Nyimbo napostiwa. Ufu. Tunapata hela, yeye katulia tu anafurahia kuona ngoma na hiti mtandaoni na nini, anapata vishow nini, imeisha. Shida ile biashara unayofanya, unauelewa na kile unachokifanya? Hiyo ndo tatizo. Mimi siwezi kumlaumu Harmonize, mimi siwezi kumlaumu Diamond, mimi siwezi kumlaumu Ziki. Of course sijui kama WCB anahusika labda Diamond sana, lakini wakazi amesema kwenye Ziki Diamond ana mkono wake, si biashara. Yeye amewekeza kwenye sehemu ambayo anaingiza hela. Yes, na sio tu Harmonize yuko Ziki, wasanii wengi wako Ziki. Kwa hiyo inawezekana wasanii wengi wanaingiza hela, lakini naye pia kitu kingine, pale wakati mnaingia mkataba uwaga mnasaini vipi? Hela yako unaipataje? Si unanielewa? Pale kwenye wakati mnasaini labda na Ziki wao kwamba mnaingia mkataba, bwana naomba tusaini, mimi niko chini ya Ziki, wanakuambia kwamba hela yako utakuwa unaipata kwa 1 2 3. Kama umekupa mfumo wa wewe kuingiza hela, why labda ulalamike? Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana kitu hakipo sawa pia. Lakini cha kuongezea hapo na kazi ya pale, shida kubwa, vijana wetu wengi hawana elimu ya biashara wanayoifanya, na ndiyo maana wataibiwa na wanazidi kuibiwa sana. Shida sio wewe kuwa na biashara, pata management ambayo inakusimamia yenye uelewa. Shida sio lazima wewe una elimu hiyo, kwa sababu wewe kazi yako ni kutunga nyimbo unaendelea, lakini ni vizuri ukajua watu wanaokusimamia, management inayokusimamia ina uelewa wa kile unachokifanya. Si unanielewa? Ina uelewa gani?
Hela yako inaingia kupitia nini? Hela yako inaingia kihalali au unanyonywa? Wakazi alizungumza vitu vingi sana na watu waga wanamchukuliaga poa poa sana mwanayetu yule. Kuna namna anateleza kama binadamu, lakini kwa asilimia kubwa waga ananyosha sana. Ananyosha sana Wakazi. Anajitahidi sana kuwapatia elimu vijana wenzake, lakini vijana wenzake wanawasemaga anatafuta kiki huyu. Bro, inawezekana sio anafanya vizuri kwenye mziki, lakini akawa na kitu kikubwa sana kwenye kichwa chake. Na mimi na uhakika naibu waziri wa michezo, naibu waziri wa sanaa na michezo Mwana FA, kuna namna atamtafutia nafasi Wakazi. Trust me. Ni mmoja ya vijana ambao wanapigana sana kupigania haki za wasanii wenzake, ingawa yeye huenda hapati kile kama wanavyopata wengine, ila anajitahidi sana kupambana wasanii wapate haki zao. Ila huenda kwenye kuingiza hela asiingize sana kama wanavyoingiza wengine, lakini anajitahidi sana kupambana wasanii kupata haki zao. Nimekutana naye kwenye mikutano mingi sana Wakazi, sana sana, mpaka mimi mwenyewe najiuliza, kwani Wakazi wanamlipa? Lakini maskini ya Mungu jamaa labda anajitolea kwa moyo wake mmoja. Nimemwona manager wa Harmonize Chopa, man, yule mwana anakula bata sana. Ukiangalia clip za Chopa, man, jamaa yuko James Bond Island Phuket, yuko China. Ukiangalia hapa kaandika yuko Bangkok Thailand, ameandika Boma hii I mean relax at the Bangkok Thailand, huku sio uswekeni ni butters na I'm too humble, you know, Boma ye Boma liwaza in Limuto's voice. Hii picha nyingine ameposti, sio yuko wapi hapa? Hapa ni yes, bado yuko Bangkok. Akaandika kutembea ni kuona mengi ambayo huenda hujawahi kuyafikiria kama yanawezekana. This is floating market and tour in Bangkok, Thailand. Man, nakuja madipa pale anambia enjoy chinga wakati ni huu. Inatosha kusema hii video kuona kwangu kama nimetembea na mimi naendelea kutuonyesha mengi. Huyu ni Juma Nature. Man, mambo ana enjoy life sana. Chopa ni kijana mwenzetu na mimi naonaga kwenye show zake Harmonize akiwa na show leo unaweza ukamuona yuko Italy au yuko Paris au Netherlands au China au Bangkok. Ana show labda siku mbili mbele, anakuja anasimamia kazi yake akiwa kama manager. Akishamaliza kusimamia kazi yake, boom, anapaa. Amekuwa na muda mchache sana Bongo. Akiwa na msanii wake na kazi, anakuja anafanya kazi yake. Na uzuri wake sasa hivi vitu vingi vinafanyika digital. Mnawasiliana tu, bwana fanya hiki, nenda sehemu fulani, fanya hiki, fanya hiki, mimi nazungumza na mtu fulani, nazungumza na mtu fulani, nenda kafanya kitu fulani, kafanya kitu fulani, maisha yanaendelea. Sio lazima kuonana. Vikao vingi vinafanyika kupitia Zoom, kupitia wapi, unaelewa eh? Kwa hiyo ni just Mwamba ameamua kujitengenezea lifestyle yake ya kitofauti sana. Ni just a lifestyle, kuenjoy maisha. Muda ndo huu, umepata nafasi ni kuitumia. Ni mtu ambaye ana kazi yake. Naweza kusema labda ni mdananda Mario na nini. No. Ni mtu ambaye ni manager wa Harmonize. Harmonize ni A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. A-list. Wasanii wanafanya vizuri Tanzania, East Africa. Kwa hiyo yeye ndio manager wake. Why? Asile bata. Pashoro sana mwanetu Mchopa. Shoro sana mwanangu Mchopa. Haya ni maisha na umepata nafasi ni kuitumia, sababu kesho yako haijui. Enjoy maisha, unarudi unafanya kazi, unatengeneza hela yako, unaenda kuenjoy maisha. Shout out sana, na mimi naamini kazi inaenda vizuri kwa sababu kwenye matukio yote ya Harmonize sijawahi kukosa kumuona Mchopa. Matukio yote yapo, au yuko wapi, amesafiri, hajasafiri, yupo. Unaweza kumuona leo kama nilikwambia yuko Italy, lakini kesho Harmonize ana show ukamuona Mchopa yupo. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kuzingatia sana. Kazi ndio kila kitu. Kwa Mwamba ana appreciate, anapenda kazi yake, anaipenda na anaifuatilia na anaheshimu kazi yake. Lakini pia anakula bata. Safi sana Mchopa. Leo ilikuwa ni Recap na Mando, of course mimi naitwa Limando, na tulikuwa na story kadhaa za kuzungumza kwa sababu tumekaa kimya muda mrefu. 2 weeks ni nyingi sana. Vipindi kama vingapi?
Vipindi kama sita hivi havijafanyika. Vipindi ni vingi sana kwangu mimi, ha? Sababu kipindi chetu unajua tunafanyika Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. So we are back again na tutaendelea kukusongeshea stori nyingi sana za kiburudani ambazo zinatokea daily. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samiri. Endelea kuwa nasi na of course kama una chochote cha kushare unaweza kuachia comment yako hapo chini.